Hamjambo marafiki, leo tutatengeza kaimati nikitumia ndizi. Okay. Nahitaji ndizi tatu mbivu sana zilizoiva sana, kwa sababu ndizi zikiiva sana na sukari huzidi. Unahitaji unga kikombe kimoja, nazi, unahitaji ghee kijiko kimoja, unahitaji sukari nusu kikombe, unahitaji pia baking powder nusu kijiko, unahitaji pia vanilla essence, unahitaji mahitaji yangu ndio hayo, na tukimaliza hapa nitawawekea muyaone vizuri. So tayarisha ndizi zako vizuri, uzibonde bonde. Shambua vizuri ndizi zako, zibonde bonde na uma, ama waweza kuzikatakata ndogo ndogo. Ndizi zikiiva sana usizitupe, ndizi ni nzuri sana, kila zinapoiva na sukari huwa zinazidi ule utamu wake wa sukari. So ndizi zako zikiiva sana usizitupe, zieke, zitakusaidia. Unaweza ukafanya kama hivi na ukapata kaimati zako nzuri sana za ndizi. Okay, so mimi nabonda bonda hapa ndizi zangu vizuri mpaka zilainike, zishikane pamoja. So ukimaliza hivyo, utachukua sukari yako uweke kwa blender, ublend sukari yako ama kwa kidude cha vitu vikavu, uiblend iwe soft, iwe powder. Unaweza kutumia kile kidude kidogo cha vitu vikavu pia kinafaa. Ukisha unaongezea ndizi zako katika blender pamoja na ile sukari uliyoisaga. Unaongezea kama hivyo, and then ufunike uanze kublend pamoja. Uta blend kidogo, si blend sana, blend tu kiasi cha kuisaga kuchanganyika na sukari. So hapo tumemaliza kublend. Tayarisha bakuli yako safi, mimina mchanganyiko wako wa ndizi na sukari kwenye bakuli vizuri. Sasa hapa tutaanza kuchanganya vitu vyote. So hapo utaweka unga kikombe kimoja, unga wa ngano wa kawaida. Hapa nina nazi vijiko 3 vya chakula. Utaongeza pia vanilla essence kifuniko kimoja. Ongezea iliki kijiko kimoja kidogo cha iliki. Kimaliza sasa tunaanza kukoroga mchanganyiko, uchanganyike vitu vyote pamoja. Changanya vizuri, fanya kama kusagasaga. Saa nyingine huwa ile ndizi bado ina kama lumps, kama mavumbo vumbo. Changanya ukiisaga vizuri kama ina mavumbo. Okay, sasa utaongezea baking powder nusu kijiko, nusu kijiko cha chai baking powder. Ongezea ghee uliyoyeyusha kijiko kimoja kikubwa cha mezani yani. Kisha changanya hivi vyote, unakoroga mchanganyiko wako ushikamane vizuri kabisa. So yes, marafiki zangu, msiache kusubscribe kwa channel yangu Cook with Mamu Mia. Ambao mmesubscribe, asanteni sana. Na sasa tumetayarisha mafuta yetu ya kupikia yamepata. Tunaanza kuchoma. Hakikisha mafuta yako sio makali sana, moto uwe medium heat, usipike na moto mkali. Moto mkali ndizi zitaiva juu na ndani zitakuwa kaimati hazijaiva. Ni kama vile vile tu kaimati, ukiziweka moto mwingi zitaiva juu, ndani hazitaiva, unga utakuwa mbichi. Ni same na kaimati hizi. Punguza moto, hakikisha moto wako ni mdogo mdogo. Tia madonge yako yote, chovya maji ukikata madonge, ukiweka kwa mafuta kama vile vile wanavyochoma tu kaimati. Endelea hivyo mpaka umalize madonge yako yote. So msiache kunifollow katika page yangu, Facebook page yetu, natumia the same name Cook with Mamu Mia, na pia pale kwa Instagram natumia Cook with Mamu Mia. Unaweza ukajaribu ukanirushia mrejesho nikaona. So yes, hapo utaanza kujigeuza geuza kaimati zako. Zangu zimeshika kidogo chini kwa sababu mafuta yalikuwa ni kidogo.
Hizi zataka mafuta mengi, the same na vile vile unavyochoma kaimati, yani ziolee juu juu ya mafuta. Sasa yangu ilikuwa kwa kidogo hazikuolea, lakini hazina shida, twazipika kwa moto mdogo mdogo na zitaiva tu. Koroga koroga kaimati ziive pande zote. Nimeipenda hii recipe nikaona ni share na marafiki zangu. Ni nzuri, hata watoto wataipenda sana hii. So hapo utaona kaimati zetu zimeiva vizuri na ziko tayari kutolewa. Sasa tutazitoa, tuziweke kando, tuzitoe mafuta. Sasa tumeisha kuzitoa mafuta, kaimati zetu ni kavu, ni nzuri, ukiziona ni nzuri sana. Sasa hapa nitaongezea asali, unaweza ukaongezea syrup pia, ama kama wewe ni mpenzi wa Nutella unaweza ukatumia na chocolate ya Nutella. Rusha rusha kaimati zako ziingie asali vizuri, ikolee. Kama tunavyojua ndizi ni tamu, so haina haja kuziongeza sukari nyingi.